Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Matumaini yangu kabisa usalama tena mzima wa afya tena wenye nguvu. Namshukuru Kristo kwa sababu amenipa neema na kibali tena cha kuhubiri neno hili na kuwa na uwezo wa kusimama madhabahuni na kuhubiri neno hili kama jinsi apendavyo Mungu mweza wa yote. Ninakushukuru ewe ndugu yangu unayefuatilia mahubiri ya Bwana, unayependa sana kujifunza maneno ya Mungu na maneno yenye ufahamu, ili kwamba ujenge mwili wa Kristo, ili kwamba ujijengee njia ambazo zinazokupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo linasema kwamba usionee injili haya. Usionee injili haya. Wapo watu wanaoonea injili haya, hawapendi kuhubiri injili ya Bwana, hawapendi kuyatenda mapenzi ya Kristo. Ninaposema hawapendi kuyatenda mapenzi ya Kristo, namaanisha kwamba wanapopewa maneno hawapendi kuyahubiri maneno yale. Roho wa Bwana anapokuja ndani ya mtu, lakini wengi wanamfunga, lakini wengi wanazuia Mungu, lakini wengi wanasikia aibu ya kumtumikia Mungu, lakini wengi wanajifunga, lakini wengi hawapendi kumtumikia Mungu, wanasikia aibu. Usionee injili ya Bwana wetu Yesu Kristo haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kumuita Bwana ili katika neno hili nilihubiri kwa uweza wake, na sio kwa uweza wangu, bali kwa uweza kwa yeye aliyenisimamisha, Mungu mweza wa yote. Na kushukuru e Mungu mweza wa yote. Asante Bwana Yesu katika yote. Unastahili wewe Bwana kuhimidiwa na kupewa sifa. E Bwana, tazama nimeingia na kusimama madhabahuni hapa kuhubiri neno hili, nami nakwenda kulipeleka neno hili mbele za watu wako. Niwezeshe mimi Bwana mjakazi wako, nikaongee neno hili, nikahubiri neno hili mbele za kondoo zako kadiri ya vile upendavyo, si kadiri ya vile mimi nipendavyo. Ninaomba Bwana, fanya ulimi wangu kuwa mwepesi kuyatamka maneno yako, na nguvu yako Bwana iwe ndani yangu, hata kwa wao watakaosikia Bwana uwajaze na uwasaidie wakapate kusikiliza neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Injili ya Bwana usionee haya, ewe mpenzi mpendwa. Kama Bwana alikuita kuwa mchungaji, kama Bwana alikuita kuwa mwombaji, kama Bwana alikuita kuwa mwinjilisti, kama Bwana alikuita kuwa nabii, kama Bwana alikuita kuwa mwombaji, hauna ruksa ya kuionea injili haya. Kama Bwana alikuita kuwa mwalimu, lazima uhubiri injili ya Bwana kadiri ya vile Bwana wa majeshi apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawashangaa watu wengi pindi Mungu anapowaokoa anawafanya kuwa walimu, anawafanya kuwa manabii, anawafanya kuwa wachungaji. Lakini kipindi Mungu anapoweka neno ndani ya mtu huyo, mtu huyo anakuwa na uoga wa kusema neno lile. Je, nakuuliza swali ewe unayenisikiliza. Je, Mungu wetu ni Mungu wa uoga? Ama huyo roho akae ndani yako ni roho wa uoga? Mungu si Mungu wa uoga. Roho wa Mungu si roho wa uoga. Roho wa Mungu ni roho wa ujasiri. Na utakapojua kuwa na ujasiri, utakuwa jasiri katika kila jambo. Na kipindi neno la Bwana litakapokuja juu yako ya kwamba nenda mtumishi wangu nimekutuma, nenda ukatabiri katika kundi la kijeshi, utatabiri tu kwa sababu ile roho ya Bwana iko ndani yako tena ya ujasiri. Unakuta mtu anajifunga, anasikia uoga wa kuhubiri, anatetemeka. Unatetemeka nini ewe mwanadamu? Unatetemeka nini mpendwa mwenzangu? Unatetemeka nini? Ni kitu gani kinachokufanya wewe utetemeke?
Sawa, ninajua ya kwamba ni mwanzo wako, ndiyo mara yako ya kwanza wewe kuhubiri na kupanda kwenye madhabahu ya Kristo kuhubiri neno. Haleluya. Sio kwamba Mungu ameyaweka maneno yake kinywani mwako alafu wewe unashindwa kuyahubiri maneno yale, unayashindwa kuyatekeleza maneno yale, kuyatenda kadiri ya vile Kristo anavyotaka. Mpendwa mwenzangu, usionee injili ya Kristo haya, kwa maana kipindi utakapoendelea kuionea injili ya Kristo haya, jua ya kwamba ipo siku naye Bwana atakuonea haya. Uwe makini sana mpenzi mpendwa, uwe makini sana, uwe makini sana, usije ukajuta baadaye, usije ukasema ya kwamba Bwana, mbona sioni hiki? Bwana, mbona umenikataa? Ni kwa sababu ya wewe mwenyewe. Hebu jichunguze, ni kitu gani ambacho unachokifanya na ndiyo maana umekwenda kinyume na Bwana. Usionee injili ya Bwana haya. Hebu tusome katika kitabu cha Marko sura yake ya 8. Marko sura yake ya 8 na mstari wake wa 35. Nitashuka. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Ninaishia hapo, ninarudia tena. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa sababu yule ambaye atakayepoteza nafsi yake kwa sababu ya Injili, huyo ataisalimisha, huyo ataokoa nafsi yake. Lakini yule atakayepoteza nafsi yake kwa sababu ya vitu visivyofaa, huyo atakuwa ameangamiza. Hata siku ile ya Bwana hatopata neema ya kuikomboa hiyo roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usionee injili ya Bwana haya. Kama Bwana alikuweka kuwa mwimbaji, imba kweli. Kama Bwana alikuweka kuwa mhubiri, hubiria kondoo kweli. Kemea dhambi. Kemea dhambi. Ambia kondoo zako ya kwamba hiki ni hiki. Lisha kondoo zako sawasawa na kadiri ya neno la Bwana anavyokupa. Kwa maana kuna watu wengi sana wanapenda sana kuyatii sana maneno, wanapenda sana kuyatii maneno ya watu wengine, wanapenda sana kuendea njia za vitu vya kidunia, lakini hawapendi kutimiza injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima neno la Mungu ulitimize. Ni lazima usionee injili haya. Wewe mpendwa mwenzangu, unasikia aibu ya kuimba mbele za Kristo, kwa nini unamwonea Bwana aibu? Kwa nini unasikia aibu ya kuombeana? Kwa nini unasikia aibu ya kuomba hadharani? Kwa nini unasikia aibu ya kupaza sauti? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Umedumu kwa muda mrefu, una miaka 7, una miaka 10, lakini bado unasikia aibu. Unaisikilia injili ya Kristo aibu. Ni kwa sababu gani? Huo ni upumbavu, ewe mwanangu. Huo ni upumbavu kuionea injili ya Kristo haya. Unawezaje kumwonea Bwana wako haya? Unawezaje kumwonea Mungu wako aibu? Je, ujiulize kwanza swali, ukiwa uko mbele za Kristo ndiye unamchezea kabisa, utamwonea haya au utamwonea haya? Utacheza kwa sababu uko mbele za Bwana wako. Na kama Bwana wako amekutuma ya kwamba nenda ukawaambie watu kitu fulani, ama Mungu amekujalia kunena kwa lugha, twende tukaseme, lakini unasikia aibu kunena kwa lugha. Pindi Bwana anapoanza kunena, wewe unasikia aibu. Unasikia aibu ya nini? Ewe mpendwa, unavyoonea injili ya haya ya Bwana, ndivyo hivyo hivyo siku moja Bwana naye atakuonea haya mbele za malaika wake. Nawe utasema Bwana, sijui hivi na hivi na hivi. Acha ujinga. Usijaribu kuionea injili ya Bwana haya.
Tafakari mara 10, mara 20. Na kama unaona kwamba ni uzito kwako, basi muombe Bwana. Sisi ndiye anayetoa kila kitu. Yeye ndiye anayetoa kila kitu. Usionee injili ya Bwana haya, usisamanishe kutii vitu. Mbona usikie aibu? Mbona usikie aibu kuvitimiza vitu vya kidunia? Mbona uvionee haya? Mbona usikie aibu wewe kuimba nyimbo za kidunia? Mbona usikie aibu? Mbona usikie aibu kuongelea story ambazo hazifai? Mbona usikie aibu? Mbona usikie aibu? Ni kwa sababu gani usikie aibu? Lakini mbona unasikia aibu kwenye injili ya Kristo? Unasikia aibu kusoma Biblia, mpendwa mwenzangu. Kwa nini? Unasikia aibu kuonekana unamchezea Mungu? Unasikia aibu kuomba? Unasikia aibu kutoa shuhuda? Oh, hallelujah. Ni lazima injili ya Bwana usijaribu kuionea haya hata siku moja. Hata siku moja. Usijaribu kuionea injili haya. Usiwe auonee haya vitu vya kidunia, lakini injili ya Bwana unaionea haya, maneno ya Mungu unaionea haya, unaonea haya huduma ya Kristo, ya kwamba watu watakucheka, ya kwamba watu watakusema. Lazima uwe jasiri. Lazima uwe jasiri. Lazima nafsi yako iokoe katika siku ile ya Bwana. Kwa maana ukipoteza nafsi yako kwa ajili ya injili, siku ile ya Bwana utaisalimisha nafsi yako. Ukisoma katika kitabu chake cha Marko sura yake ya 8 na mstari wake wa 36, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa mtaifaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Na ndiyo hicho ambacho nimesema. Wewe unafikiri kwamba hivi mimi naonea injili haya, lakini unatimiza vitu vya mwili. Auonei haya vitu vya mwili, auonei haya, lakini vitu vya Kristo unavionea haya. Utapata hasara ya nafsi yako, mpendwa mwenzangu. Utalia na kusaga meno. Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adam atamwonea haya mtu huyu atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika wake na malaika watakatifu. Basi lazima uwe makini, kwa sababu kipindi utakapokuwa makini utajihadhari, lakini utakapokuwa ukikaa pasipokuwa makini utapata shida. Jihadhari sana na uwe makini sana kuionea injili ya Kristo haya, kwa maana utakapoendelea kuwa makini, kusema kwamba siwezi nikaonea injili haya ya Kristo, hapo utakuwa salama. Lakini utakapoendelea kuionea injili haya ya Kristo utakuwa vibaya sana, utakuwa vibaya sana, utakuwa vibaya sana. Jihadhari sana, jitenge sana kuitimiza mambo ya mwilini kuliko kuitimiza mambo. Jihadhari sana kutimiza mambo ya mwilini. Ni bora utimize injili ya Kristo, kwa sababu siku ile utaisalimisha roho yako ya Bwana. Mtu yoyote ambaye anayeonea injili ya Kristo haya, oho, Kristo naye atakuonea haya siku moja. Wewe unayesikia aibu kuomba, kumwombea mtu, kuhubiri neno la Kristo, kutabiri, kunena kwa lugha, kuonya maneno ya Kristo anayoweka kinywani mwako, ipo siku Kristo naye atakuonea aibu, kwa sababu wewe unamwonea aibu, unamwonea Kristo aibu, haupendi kuyasema maneno yake. Basi jihadhari sana mpendwa mwenzangu. Ndugu zangu, Mungu anatupenda na ndio maana anataka sisi wote tuzione njia zake. Tafakari sana, jihadhari sana, kuwa makini sana, usije ukalia baadaye na kujuta. Mungu atufanyie wepesi, kwa maana safari hii si rahisi kuimaliza salama. Kwa hiyo tumwombe Mungu sana atujalie ili tuwe na ujasiri na tuwe na nguvu, tusiwe na aibu katika neno lake, tusisikilie aibu neno lake. Mungu awabariki sana, na Mungu awe pamoja na nyinyi na awape ujasiri katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.